Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, ndugu mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, kama unavyoelewa kwamba hapa nchini Tanzania hivi sasa tupo katika msiba mzito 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 kabisa mara baada ya kufariki kwa rais ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu, Rais Benjamin Mkapa. Hivi leo amefariki na imeweza kuzua hali ya sintofahamu, hali ya taharuki kutokana na kwamba mzee Mkapa alikuwa ni mtu ambaye anahudhuria katika vikao. Ni kifo kama vile cha kushtukiza, watu hawakupata taarifa wala hawakuweza kusikia kwamba mzee Mkapa anaumwa au la. Imetokea swala kama vile la kushtukiza, kifo ambacho kimetokea hivi leo saa 6 mara baada ya Rais Magufuli kutangaza, na Ikulu mawasiliano waliweza kutoa update pia kupitia Instagram yao kufuatia kifo hicho cha Rais Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa hapa nchini Tanzania. Watu mbalimbali wameweza kutoa pole zao, marais mbalimbali, mawaziri wa nchi mbalimbali kufuatia kifo hicho cha Benjamin Mkapa. Lakini pia rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli inaonekana ameguswa sana kufuatia tukio hilo la kufariki kwa Benjamin Mkapa, hasa alipokuwa akitoa speech yake muda wa saa 6 usiku wa kuamkia leo, akiwa anatoa update kuhusiana na kifo hicho. Aliweza kuongea kwa hisia kali na amesema tulichukulie tu swala, tulipokea hivyo hivyo, kwani ndio hivyo imeshatokea. Na kwa Twitter yake Rais Magufuli aliweza kuandika haya akionekana ameguswa, ambapo ameandika kwamba nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Na hicho ndicho aliandika Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hali ambayo inaonekana kabisa kwamba rais huyu ameweza kuguswa sana na tukio hili. Na mimi pia tukio hili limenigusa, sio kwa mimi tu, hata kwa Watanzania wengi na wasiokuwa Watanzania. Kama tunavyofahamu, Benjamin Mkapa ni mtu ambaye aliweza kujenga uchumi wetu kwa kiasi chake. Ameanzisha makampuni mbalimbali kama hili kampuni la TRA ambalo kwa sasa linakusanya kodi, lilianzishwa kupitia yeye Benjamin Mkapa. Kiukweli amefanya mengi. Je, wewe una yapi ya kutuambia mara baada ya kifo hichi cha Benjamin Mkapa, pengo ambalo tumelipata hapa Tanzania? Tuandikie kupitia comment na mimi nitazipitia. Pia fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs, na ili kujua mengi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakapotufikia. Asante.